Pengine tunaweza kusema kuwa huu ni wakati mgumu sana kwa mabingwa watetezi wa Tanzania Young Africans, lakini tofauti na hilo kuna lingine ambalo linawasumbua vichwa mabosi wa klabu hiyo pamoja na benchi la ufundi likiongozwa na Argentina Master Miguel Gamondi. Ni kwamba Yanga Sports Club inatarajiwa kucheza mchezo wake wa kwanza hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika ifikapo Novemba 24 mwaka huu ugenini nchini Algeria. Wakati huo huo, timu za taifa zipo katika mashindano ya kufuzu kombe la dunia na asilimia kubwa ya wachezaji wa Young Africans wanaocheza kikosi cha kwanza wapo kwenye majukumu ya timu zao za taifa kufuzu kombe la dunia ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa. Wachezaji hao ni pamoja na Mudathir Yahya ambaye yupo timu ya taifa ya Tanzania, Abu Twalibu Msheri timu ya taifa ya Tanzania, nahodha mkuu wa kikosi hicho cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto timu ya taifa ya Tanzania, Nickson Kibabage timu ya taifa ya Tanzania, Dickson Job timu ya taifa ya Tanzania, Ibrahim Bacca timu ya taifa ya Tanzania, Khalid Aucho ambaye yupo timu ya taifa ya Uganda, Stephane Aziz Ki timu ya taifa ya Burkina Faso, pamoja na golikipa nambari 1 wa kikosi hicho Djigui Diarra ambaye yeye yupo timu ya taifa ya Mali. Sasa tazama, Novemba 18, 2023 ambayo ni siku ya leo, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itakuwa ugenini nchini Morocco kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Niger, na ifikapo Novemba 21, 2023 Taifa Stars itakuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Wakati huo huo, kikosi cha Young Africans kinatarajiwa kuondoka kuelekea nchini Algeria ifikapo Novemba 22, alafu Novemba 23 ndo watashuka dimbani kucheza dhidi ya CR Belouizdad. Na kwa mujibu wa kalenda ya FIFA inaonyesha kuwa kuanzia Novemba 15, 2023 hadi Novemba 22 ni mechi za kimataifa tu ndiyo ambazo zitakuwa zinachezwa. Kwa maana hiyo ni kuwa kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao watakuwa mataifa mengine huenda wakaungana na timu yao moja kwa moja nchini Algeria. Sasa hapo itategemea na ufiti wa mchezaji, kwa sababu atakuwa na siku moja tu ya maandalizi ya mwisho kabla ya kuingia uwanjani kucheza mechi. Sasa hii pengine ni hatari kubwa kwa kikosi cha Young Africans ukitegemea na aina ya mchezo ambao wanaenda kucheza siku hiyo. Habari hii ni Wolves Sports. Kwa taarifa zaidi za kimichezo ni kuombe tu usiache kusubscribe. Asante sana kwa muda huu.